Kwa jina naitwa Mchungaji Amon January Sikazwe, ni mwenyekiti wa jimbo la Lake Tanganyika Field. Katika jimbo letu hili tuna mkakati ambao tumeweka kupitia idara ya mawasiliano kuhakikisha ya kwamba kila mshiriki anasoma kozi ya Sauti ya Unabii. Na tumeshaanza, na hivyo sasa watu karibu 6,000 ambao wanasoma kozi hii ya Sauti ya Unabii. Na leo ikiwa ni siku ya tarehe 1 mwezi wa 8, tunahitimisha kwa furaha kubwa sana na kutunuku vyeti kwa wale ambao wamemaliza kozi hii. Mimi nikiwa hapa Tunduma, tumehitimisha watu 362. Viongozi wenzangu wakiwa katika maeneo mbalimbali, wachungaji nao wakiwa katika maeneo mbalimbali kuhitimisha programu hii kwa ajili ya kutunuku vyeti kwa hao wote ambao wamemaliza. Mkakati huu umekuwa na mwitikio mkubwa sana, washiriki wameupokea kwa furaha, wamejitoa na wamejiunga wengi, kwa kweli inapendeza. Na wengi wameona furaha ya kusoma, lakini mkakati huu ukiwa na lengo ya kuandaa washiriki kuwa tayari kwa ajili ya kuwasomesha na wengine ambao si waumini wetu. Wakati tunapohitimisha, wakati huo tunazindua programu hii kwa ajili ya kusomesha wasio waumini wetu. Lengo letu ni kuwafikia watu 24,400. Na hivyo sasa mpango huu unavyoanza siku ya leo, tumepanga kuhitimisha mwezi wa 10, Sabato ya mwisho wa mwezi wa 10 tutakuwa tunahitimisha kwa field nzima, kila kanisa, kila kundi tutakuwa na programu hii ya kuwatunuku vyeti wale ambao wamemaliza masomo haya ambao si waumini wetu. Na hivyo kwa maana hiyo ni kwamba itakuwa ni sabato ya wageni field nzima. Na tunashukuru sana kwamba watu wako tayari na wamejitoa kikamilifu kwa ajili ya kufanya hii kazi. Ni moja ya njia ya kupeleka Injili, kutimiza utume wetu wa kanisa, enendeni ulimwenguni kote mkaihubiri Injili kwa kila kiumbe. Na hivyo Lake Tanganyika Field kwa kushikamana pamoja na kwa umoja wetu tumejidhatiti kutumia njia hii pia kwa ajili ya kupeleka Injili. Asante sana na Mungu akubariki unaposhirikiana pamoja nasi. Ni wito wangu kwa waumini wote na washiriki wote wa Lake Tanganyika Field, jitoweni, jiungeni pamoja, tushikamane pamoja, kila mmoja achukue somo angalau, somesha hata mtu mmoja. Ukiwa na uwezo kadiri Mungu alivyokubariki, hata wawili, hata watano. Bwana kubariki tunapotumia njia hii kupeleka Injili. Asanteni sana.